Mathayo 19
Matthew 19,
kuanzia mstari wa 5.
from verse 5.
Tusomee hapo.
Read for us.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Basi tu.
And said, for this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. Wherefore they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder.
Haleluya!
Hallelujah.
Mashangazi wanakujia, mwana wetu wewe unamaliza watoto hapa kwetu, hapa kwetu hapa.
The aunts come to you. Our daughter, you are killing children here. In our village here.
Zamani hizo za wazee wa kwetu hapa.
Back in the days,
Miaka hiyo ilikuwa si rahisi uone msichana anakomaa nyumbani.
it was not easy for you to see a girl maturing at home.
Akianza tu kufika humu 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 tayari ameozwa kwa mtoto mwingine.
Teenage already, you are taken to marriage.
Maana ilikuwa wazee hawasomeshi watoto wa kike.
Because the elders never used to educate their girls.
Wanasema kusomesha mwana wa kike ni hasara.
They say schooling a girl is a loss because she'll be married, you are losing and wasting your money here.
Maana atakujaolewa utakuwa umepoteza pesa bure tu. Vijana ndio tulikuwa tuwasomesha.
It's only the boys to be educated.
Mwana wa kike ilikuwa si rahisi kusomesha.
Girls who are not easily educated and taken to school.
Na ilikuwa elimu haijakuwa lazima.
And it was not mandatory for a child to go to school.
Basi akifika tu kama msichana kadogo hivi,
So once this teenage,
wazee wanafuatana na wazee wenzake, nipe pesa nikupe mke.
elders come and say, you give me money.
Nipe pesa nikupe mke.
Give me money, I give you a girl.
Ndio huyu.
This is a wife for you.
Ni kama msichana kadogo lakini kanachukuliwa na mzee.
A very young girl, but now she's taken by an old man.
Lengo wanasema asije akakomaa hapa, watoto wakaishia hapa.
They say, lest she matures here and the kids die here.
Maana akikomaa hapa watoto wataishia hapa mjini.
Because once you mature here, the children, all of them will be finished right here.
Wao wanahesabu akifikia kukomaa sasa, hata kuona wageni wale wa kila siku wanasema huyo ni mwana huyo.
They were counting to maturity and even having periods monthly. They say that is a child.
Angekuwa kwa mume ingekuwa hiyo ni mwana tayari.
Could she be married? That could be a child here.
Sasa akayaonee hayo huko,
Now, let her go and experience all that from the other side.
watoto wasipotee, ndio wanaozwa mapema huko.
Lest the children not perish. That's why they were taken to marriage early.
Hata akikomaa tayari yuko kwa mzee tayari,
When you mature already, you're in your marriage.
watoto wasimalizike.
The children not to die and end here.
Ataolewa hata hajui ameolewa.
She'll be married, not knowing she's married.
Yeye anaona amewekwa kwa babu yake,
She thinks maybe she has been taken to the grandfather
anacheza hata na watoto wa huyo mzee.
and playing with the children of this grandman here.
Ndio dhambi nyingi zinafanyika humo.
That's why a lot of sin is committed here.
Ndio sisi tulikoseka huko huko.
That's why we are misguided.
Wa kwanza ni mimi.
I being one of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kama msichana kana kulia hapo, hata hajajua kuolewa ni nini.
Because this is a girl growing here. She doesn't know what it means to be married.
Anacheza na watoto wake, maana huyo mzee ana wake wengine, ni rika moja, mwacheza pamoja na kupiga ngoma pamoja na kufunika na nguo, michezo ya baba na mama.
Playing with the children, because the man has other women, age mates. You are dancing together with the children of men and also playing drums together and hide and seek games at home.
Nani mama mdogo, ni baba mdogo, ni mwana.
And this another mother, this a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mashaka yalikuwa mengi mengi sana.
That's why you see there were so many issues and problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani yao wazee wale walikuwa hawataki watoto wakosekee nyumbani.
By their faith, they never wanted their children to be misled at home.
Na ilikuwa mtoto kwa bahati amekomaa hapo, aonekane tu amesimama na mvulana.
And by chance, once you mature to a certain level and be seen standing with a man or a boy, no, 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 no.
Hakuna hati msamaha, hati uende naye basi yakwisha.
No forgiveness. Just go with him. Straight away go to marriage.
Never.
Never and never.
Unamchukua.
You take her away.
Haleluya.
Hallelujah.
Uonekane umesimama naye.
Be seen standing with a boy.
Basi waseme tumekusamehe.
So they say they're forgiven.
Huyo ni wako, uende naye, babako alete mahari hapa.
No, that is your own wife. You go with her and the father to bring the dowry here.
Maana kwamba azalie hapa nyumbani, hata lile wajukuu wa hapa, aibu hiyo kwetu ilikuwa haitakikani leo.
Because for her to give birth at home and the grandchildren to be brought, we never entertained that shame at home.
Lakini leo imekuwa order of the day.
But today, no, it's like the protocol of the day.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa na imani hiyo wazee wetu.